Sambamba na hayo, Askofu Mchamungu amesema kuwa vijana wanapaswa kuwaza kujiajiri na sio kuajiriwa kutokana na wimbi la ukosefu wa ajira nchini.
Changamoto ni kubwa sana kwenu ninyi vijana, na ni vizuri mtu anaposoma, anapokuwa katika chuo, asome akiwa katika mtazamo kwamba nitamaliza chuo, ile elimu ambayo nilipata nitaitumia kujiajiri, nitaitumia kujiajiri. Lakini usipokuwa na mtazamo huu kwamba namaliza chuo kazi zipo, utatembea mitaani na bahasha yako, nenda rudi, nenda rudi, miaka inapita, miaka inapita, na baadaye kazi upati, unakuwa frustrated.
Askofu Mchamungu amesema vijana wanatakiwa kufanya maamuzi sahihi katika kuchagua wenza wao kabla ya kufikia hatua ya ndoa takatifu.
Kama umekuja kutafuta mchumba basi una nani vizuri, unaangalia vizuri upate wa kukufaa, upate wa kukufaa, na si kwamba umepatana afu baadaye mnaenda kuandikisha ndoa haraka haraka. Hapana, lazima kufahamiana kwa muda. Mfahamiane kwa muda wa kutosha, na baadaye ndio, na baada ya kuchunguzana ndio mnafunga ndoa. Sio tu kwamba mmekutana hapa leo hii tarehe hii after Januari tayari mnaenda kuandikisha ndoa. Hapana, haraka haraka namna hiyo hapana. Kwa hiyo watu mliokuja kutafuta wachumba basi muwe makini, mjifunzane taratibu taratibu, mkishaona huyu anafaa basi mnafunga ndoa. Sio haraka haraka tu. Hapana.